Habari ndugu jamaa na marafiki, kwa jina naitwa Idi Ledoni. Kwa mara nyingine tena kwenye darasa letu la Sony Vegas leo, anza na somo letu la Sony Vegas itakuwa ni sehemu ya kwanza, kwa sababu fundisha kitu fulani lakini sifundishi jinsi ya kuinstall ile program. Kwa leo ninaanza na darasa la Sony Vegas, ila nitaanza kukufundisha jinsi ya kuinstall. Utafuata vile ambavyo mimi ninafanya. Baada ya hapo itakuwa tayari imeshakamilika. Labda singependa kuongea mengi, tuanze darasa. Ukishakuwa na programu yake, kitu cha kwanza unachokifanya ukishakuwa nayo, hakikisha hiyo program kuna setup na hakikisha kuna faili la key, namaanisha faili la key ambayo wanasema punch, wenyewe wanasema punch, faili la kupunch hiyo program. Umeona, ukishakuwa na faili la Sony Vegas, ukishakuwa na setup, unaifungua hilo faili kama mimi hapa ninavyofanya, nafungua hilo faili, kisha naenda kwenye setup na click mara mbili kwa kutumia kulia kwa mouse kwangu, nabonyeza mara mbili tatata na itafunguka. Ikishafunguka nasubiri ifunguke, chini huku itaniuliza, nabonyeza language, naweka ya Kiingereza na hapo natia tiki, nabonyeza next. Unafanya vile ambavyo. Kitu cha muhimu cha kuzingatia hapo kwenye change, hakikisha kwamba faili lako unaliweka, unaangalia sehemu gani ambapo limekaa. Mfano pale nimeliweka faili langu kwenye local disk C. Wapi faili weka ile ulipo install ile program. Kwa hiyo itabidi ujue wapi umeweka, lakini nitakuelekeza kwa sababu moja kwa moja huwa inakaa huko sehemu hiyo. Yaani moja kwa moja ukishabonyeza vile inakaa kwenye local disk C. Kwa hiyo pale kwenye change usibonyeze change yoyote, unabonyeza tu next na inaendelea. Kwa hiyo utakao utasubiria mpaka itamaliza kuinstall. Pia tu nipende kusisitiza kipindi ina install na inaenda inamalizia, ningependa kusisitiza kwamba kama utapenda video zangu, utapenda masomo yangu, ni vizuri ukasubscribe na ukalike, na pia usisahau kuacha komenti zako hapo chini. Ukishamaliza hapo, kuna itatokea pembeni Sony Vegas, ina maana kwamba isha install, ila huku inasubiri imalize. Ikisha install utaiona Sony Vegas huku Pro, Sony Vegas Pro 13 ndio ambayo naitumia mimi. Sony Vegas Pro 13 imetokea, na kumbuka kwamba ukisha install usikimaliza, kama ikimaliza unabonyeza finish, lakini usiifungue kwanza. Kinachokufanya unatakiwa uende tena kwenye lile faili ambalo umeweka programu yako, ambapo ipo programu yako. Kama mimi nilishalifungua ni hilo, unaona nalichukua, naenda kwenye faili hizo key, naenda kwenye key hiyo keygen, afu na bonyeza kwa double click inafunguka. Kingine cha kuzingatia hapo kwenye kupunch, unatakiwa uchague programu ambayo wewe ume install, kwa sababu ziko nyingi, Sony Vegas, Sony Vegas Pro ngapi ngapi. Kwa hiyo unaenda Pro 16, unahakikisha Pro 10, Pro 13, unahakikisha unaenda Pro 13, kisha unaenda kwenye punch, unatafuta sehemu ulipo punch. Nilikwambia itakuwa local disk C, unaenda local disk C, unaenda program file, unaenda Sony Vegas, unaenda Sony Vegas hiyo Pro, unabonyeza, unarudi tena, itakuletea tena, unabonyeza tena, unaitafuta tena kwa mara ya pili. Kumbuka unavyo punch, una punch kwa mara mbili. Una punch mara ya kwanza, itakurudia tena, una punch tena mara ya pili. Vile vile itakavyo nanili, utakavyofanya mara ya kwanza ndivyo mara ya pili utarudia vile vile. Mwisho wa siku utaona baadhi ya mafaili yana install, yanaingia. Kama utakuwa umefanya vile ambavyo mimi nimefanya, basi zoezi litakuwa rahisi, lakini kama utaenda tofauti, basi baadaye kwenye kuingiza key lazima itakuzingua. Kwa hiyo unachofanya, ukisha punch, ikishamaliza unafungua sasa ile Sony Vegas program ambayo ilishajiinstall kwa huku. Ukiacha kwenye key unaifungua. Kwenye key unaingiza zile serial number ambazo zipo kwenye kile kifaili cha kupunch. Kumbuka usiingize moja moja, au kama hutaweza kukopi kwa pamoja unaweza ukaingiza kwa kuandika, lakini vizuri ukazi nani select zote, yani ukaziweka zote kwa pamoja, kazi nani na kuzikopi na kubonyeza tu next. Kitu kingine hapo itakuuliza kuna kuregister online na kusajili. Kwa hiyo utatumia tu kwa sababu unazo key, utabonyeza hapo chini.
Ambayo upo. Umeona, ukishachagua hapo unabonyeza, ikishakubali unakuja kwenye jina, unaandika jina ambalo unataka wewe kulitumia. Mfano mimi natumia tu Idi the Don, nitaandika hapo Idi the Don, jina lilofuatia de, namalizia Don. Andika email yako, haijalishi unatumia Gmail, inamaanisha kama mimi nakuandika iddykhalfani1@gmail.com. Pia unaweza kutumia iddykhalfani@yahoo.com. Kwa hiyo inategemea ni nani gani ambayo wewe unatumia. TikTok nyingi yani ambazo unaweza kwa hiyo uta register na uta save ili unajisave kwenye document na utabonyeza next. Hicho kitu kinachofuata unaingiza kodi ambazo zinafanya. Ukishaingiza utabonyeza next, itakuja finish. Mwisho wa siku program itafanyaje? Itafunguka. Kwa hiyo inakuwa zoezi la kuinstall hapo limekamilika.
Naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.